Yes, ebana, mambo vipi tena, habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa Gachi TV Online. Ni kuombe kitu kama bado huja subscribe, kabla hatujaendelea na habari hii ya moto kutoka uko Kariakoo, ubonyeze neno subscribe kuwa mwanafamilia wa Gachi TV. Na maana hii ni kwamba ili uweze kupata habari zetu kwa uhakika na kwa wakati. Hivi karibuni siku chache nyuma kuna video ambayo ilikuwa ikisambaa mitandaoni ikiwaonyesha wananchi wakizuia gari nyeupe wakiwa wameizunguka, ambapo gari hiyo ilisemekana kuwa kuna polisi wamemkamata mtuhumiwa na walihitaji kuondoka naye, lakini wale raia waliizunguka gari ile na kuzuia polisi wale kuondoka na mtuhumiwa. Hilo tukio lilitokea huko jijini Mwanza. Na leo kuna video ambayo imeonekana katika mtandao wa X, zamani Twitter, ambayo imepostiwa na Hilda Newton ikionyesha watu wakiwa wamewazunguka baadhi ya askari waliovalia kiraia, waliojitambulisha kuwa ni askari wamevalia kiraia, ambao walikuwa na mtuhumiwa na walihitaji kuondoka naye. Hali hiyo imezua taharuki pale Kariakoo. Tukio hilo limetokea Dar es Salaam Kariakoo. Imezua taharuki kwa wananchi hao kuwazuia wale askari waliovalia kiraia kuondoka na mtuhumiwa wao ambaye walikuwa wamemkamata. Na sababu ni nini? Unajua mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, mpaka hali hiyo inatokea na inazua taharuki kwa jamii, unafikiri sababu ni nini? Labda nikukumbushe tu, katikati hapa pia kumekuwa na matukio na story na headlines ambazo zimetawala kwenye mitandao kuhusiana na matukio ya utekaji, lakini pia mauaji ya watu ambayo yamekuwa yakitokea kutokana na tabia hiyo. Baadhi ya watu wamedai kuwa watu wao walikuwa wakikamatwa na watu ambao wamevalia kiraia na kujitambulisha kuwa ni askari polisi. Mwisho wa siku wakitafuta watu wao kwenye vituo vya polisi hawawapati na hatimaye kupata miili, lakini muda mwingine kutokupata hata mwili kwa sababu tu hao watu baadhi wamekuwa wakijitambulisha kuwa ni polisi. Mimi na wewe mtazamaji hatufahamu kama kweli ni askari polisi au sio. Kama unavyotazama video hii hapa, hawa watu wanazungumza humu ndani ya video hii wakieleza kuwa hatuwezi kukubali muondoke nao, na kwa sababu watu wamekuwa wakipotea, lakini watu hao wamejitambulisha kuwa ni polisi na wamekamata mtuhumiwa. Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, dondosha komenti yako hapo. Je, hali hii unavyoiona sasa unatafsiri nini sasa baadaye? Jeshi la polisi lina imani gani kwa jamii kama imekuwa hivyo katika utendaji wa majukumu? Inafikia hatua watu wanakwenda kukamatwa, lakini watu wanawazunguka kwa sababu tu hawataki waondoke nao, wanahisi kwamba watapotea. Na tusiende mbali zaidi, nikukumbushe tu tukio kubwa ambalo limetokea juzi kati hapa hivi karibuni, kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mitandao yetu, lakini kama utakuwa hujafuatilia, kuna video iko chini hapo nimekuwekea. Anaitwa Ali Kibao, huyu ni sekretariati wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye alikamatwa kule Dar es Salaam Tegeta akiwa kwenye gari na kushushwa na watu ambao walijitambulisha kuwa ni polisi pale Kibo Complex akiwa amepanda gari kuelekea wapi? Kuelekea Tanga. Baada ya kukamatwa na hao watu walimfunga pingu na kisha kushuka naye kwenye gari. Lakini baada ya siku kadhaa yule mtu alikuja kupatikana akiwa ametupwa ununio, akiwa tayari amepoteza uhai. Sasa nahisi mambo haya ndio yanaondoa imani zaidi kwa wananchi kufikia hatua ya kuzuia namna hiyo, kama unavyoona watu walivyozuiliwa hapo waliojitambulisha. Wale wa Mwanza wakati wamezuia wale watu kuondoka, waliojitambulisha kuwa ni polisi kuondoka na mtuhumiwa, walikuwa wakidai aje OCS ambaye ni mkuu wa kituo kile, kwa sababu ndio wanayemfahamu. Na hapa wanaomba aje mkuu wa kituo ambaye ndio wanamfahamu ili waweze kumruhusu kuondoka na mtuhumiwa. Hali hiyo imejengeka kwa wananchi wote. Nikuombe udondoshe komenti yako, unaonaje suala hili la watu kuwa wanawazuia askari waliovalia kiraia? Dondosha maoni yako, dondosha komenti yako, lakini pia share video hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Habari hii niweze kusema kwamba imepatikana katika mtandao wa X na kutufikia sisi hapa Gachi TV. Katika mtandao wa X imepostiwa na Hilda Newton akiandika kuwa Hilda Newton katika ukurasa wake wa X, katika mtandao wa X zamani Twitter, ameandika kuwa polisi waliovalia kiraia wamefika Kariakoo muda huu wakataka kuondoka na mtuhumiwa. Wananchi wakawauliza kesi yake ni nini, hawasemi. So wananchi wamezuia askari kuondoka na mtuhumiwa, na baadhi ya watu wamedondosha komenti zao. Baadhi ya wananchi wamedondosha komenti zao katika ukurasa huo wa Hilda Newton. Mwananchi wa kwanza anajiita ambaye anaitwa Sijaona amesema safi kabisa. Niweze kukusomea maoni machache, lakini pia kuna Richard TZ anasema safi sana, kumeanza kuchangamka sasa. Lakini kuna Chizcom ambaye ni amecomment. Huyu Chizcom anasema kuwa amecomment kwenye ile picha ya wale ambao wamejitambulisha kwamba ni askari. Ameandika kuwa huyu kuna siku nitawapa faili lake, subiri niingie kwenye database ya GPT, sura sio ngeni kwangu. Unaona? Lakini pia kuna mwingine mwananchi Mdonde MI ameandika kuwa safi sana, umoja wetu ndio usalama wetu, hatuna bunge, hatuna mahakama, hatuna polisi, tupo sisi na Mungu tu, tuungane. Mpenzi mtazamaji wa video hii, naomba uandike komenti yako pia hapo. Lakini kuna mtu anaitwa Mwamexi ameandika kuwa kama wafanyabiashara wanakosa imani na polisi, ina maana hawana imani na serikali iliyopo madarakani. Halafu kesho utasikia eti viongozi wanafanya biashara hao hao wakisema eti wanachama wamemchangia rais pesa za kuchukua fomu rais. Hapo ndio nashindwa kuelewa inakuwaje. Mwananchi mwingine huyu anaitwa Festiboni, anajiita Festiboni, ameandika kuwa kukamatwa bila alabi na polisi, kujitambulisha kisha kusema kituo gani anaelekea, haipo hiyo. Tulindane, sijui kwa nini Mikocheni waliacha mtu akachukuliwa vile. Unaona, inasemekana Mikocheni kuna mtu aliwahi kuchukuliwa vile. Huyu amependekeza kuwa kukamatwa bila RB na polisi kujitambulisha kisha kusema kituo gani anakuelekea, haipo hiyo, haipo. Inabidi tuanze kuwatembezea vipigo. Huu Samaria wema umetosha sasa, si hawaji na uniform, hawajitambulishi, kishushwe kipondo. Unaona? Bwana, asante sana mpenzi mtazamaji, comment ni nyingi sana, ni nyingi sana hapo chini comment, lakini pia niombe udondoshe comment yako pia au maoni yako kuhusiana na swala hili la wananchi kuwazuia polisi waliovalia kiraia kukamata watuhumiwa. Niweze kusema asante, lakini nikukumbushe kabla hujatoka kwenye ukurasa huu ubonyeze neno subscribe. Karibu tena kwa habari moto moto, Gachi TV Online, truth beyond the headlines. Asante.